Mgeni rasmi, chimbuko la maadhimisho ya siku yetu ya leo ni kwamba tunaona jinsi gani ya umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka katika ulimwengu au dunia, na sisi kama sehemu ya serikali tumeona tuiadhimishe leo, na itakuwa ndo mara yetu ya kwanza, na tumesema kwa hapa sasa tutatoa mafunzo na tutaelezea hasa maafisa kumbukumbu, maafisa utumishi na maafisa IT umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu, kwa sababu maafisa hao ndio wanafanya kazi ya pamoja kuhakikisha kwamba nyaraka na kumbukumbu katika ofisi zetu za serikali zinatunzwa na zinahifadhiwa vizuri. Ndugu mgeni rasmi, katika utekelezaji wa majukumu yetu kama taasisi ya nyaraka na kumbukumbu, tumepata mafanikio mbalimbali katika kipindi ambacho tangu taasisi imeanzishwa. Moja katika mafanikio hayo ni kuweza kufanya ukaguzi katika taasisi za serikali na kutoa maelekezo ya namna bora ya usimamizi wa kumbukumbu na nyaraka. Lakini pili, kupunguza mrundikano. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya mrundikano wa kumbukumbu. Faili zinapofungwa zinakuwa tena hazina pahala pa kupelekwa. Kwa hiyo mrundikano unakuwa mkubwa na mwisho wa siku kinachotokea ni kupotea kwa kumbukumbu. Kwa hiyo sisi kama taasisi ni moja katika jukumu letu kusaidia kupunguza mrundikano. Zile kumbukumbu ambazo zinahitajika kwa ajili ya kupelekwa archives zinapelekwa, lakini zile ambazo zinahitajika kwa ajili nyaraka ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanyiwa matumizi mengine basi zinapelekwa. Ile moja katika jukumu letu. Lakini la pili, kutoa mafunzo. Tumekuwa tukifanya hivi na katika juma hili la nyaraka tumeshatoa mafunzo Pemba tarehe 5 kwa maafisa kumbukumbu na maafisa IT kama hawa, lakini leo tumesema tunaadhimisha Unguja kwa kuwapa mafunzo maafisa kumbukumbu IT pamoja na watumishi umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Lakini jambo jingine ni kutoa huduma kwa watafiti. Pale taasisi ya nyaraka na kumbukumbu tuna nyaraka nyingi ambazo kisheria zimeruhusiwa kwa watafiti kuja kufanya utafiti, kusoma na kujua taarifa ambazo zimo mle ndani. Watafiti kutoka nje na ndani wanakuja kwa ajili ya kufanya hizo tafiti.
Kwenye kanuni ya utumishi wa umma, na sisi ndio tunaosimamia masjala, inasema lazima tuwe na masjala mbili, masjala bayana na masjala siri. Haya ni matakwa ya kanuni ya 52 ya kanuni za utumishi wa umma. Kwa sababu ya uzito wa suala la nyaraka na kumbukumbu katika taasisi zetu, ukiangalia kwenye sheria ya utumishi wa umma, lakini ukija kwenye kanuni za utumishi wa umma imepewa sehemu maalum. Sehemu ya 6 inazungumzia suala la nyaraka na kumbukumbu katika taasisi za umma, na ikatoa mazingira na ikaonyesha kwamba nini kifanyike na kipi kisifanyike katika masjala zetu. Ukiangalia kwenye kanuni hizi kuanzia kanuni ya 52 ukienda kuangalia inapiga mpaka marufuku juu ya kuchapisha, uchapishaji wa nyaraka bila idhini ya mkuu wa taasisi. Tena lugha iliyotumika inasema kwamba ni marufuku na hairuhusiwi. Haijatumika sehemu nyingine yoyote lugha hiyo kwenye kanuni nzima. Imeenda kutumika, yani maneno mawili yenye kufanana, inasema ni marufuku na hairuhusiwi kuchapisha nyaraka ya serikali bila idhini ya mkuu wa taasisi. Sasa tujiulize sisi, je, haya yalokuwemo kwenye kanuni tunayaelewa? Tunayafahamu? Sasa katika muktadha huo, maana yake nakusudia kusema katika maadhimisho haya ambayo kwa mara ya kwanza ndio tunayafanya hapa, kadri tutakavyokuwa tunaendelea, tukumbushane umuhimu wa kuhifadhi nyaraka katika taasisi zetu. Tukumbushane juu ya umuhimu wa kanuni za utumishi wa umma. Tukumbushane juu ya umuhimu wa sheria ya utumishi wa umma ilivyozungumzia swala zima la nyaraka. Nyaraka na kumbukumbu ni kitu cha msingi kabisa. Nakumbuka serikali kwenye, kama sikosei, kwenye Damoza atakuwa shahidi pale, kwenye edha 2011 hivi au 12, katika mkakati wa mageuzi ya utumishi wa umma.
Kwenye mkakati wa mageuzi ya utumishi wa umma, suala la nyaraka ni suala lilokuwa la msingi kabisa katika mkakati ule. Maanake moja katika activity ambayo ilizungumziwa katika mkakati wa mageuzi ya utumishi wa umma ni kuzibadilisha masjala zetu. Na tukija tukaanza na wizara, kama sikosei, pia kama wizara 7 hivi katika mkakati wa kuweza kuwa na masjala ambazo zilizokuwa nzuri. Suala la upelekaji wa taarifa kuonyesha kwa namna gani masuala haya yana umuhimu wake. Kwa hiyo nikuombeni kabisa kwamba mafunzo haya yatakayotolewa hapa leo tuyazingatie kwa umuhimu wake, tuyafahamu, lakini tuwe tunapitia sheria ya nyaraka 2008, tuwe tunapitia sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake, tuone umuhimu wa uhifadhi wa nyaraka, tuone umuhimu kwa namna gani masjala zetu tusizifanye ni sehemu kama sehemu damp, kama ni jaa tu kwamba kila mtu aende. Yaani kila mtu akienda, na nyinyi mkiwaruhusu ambao mnazisimamia itakuwa ni shida. Mkiwaruhusu kila mtu aingie kwenye hiyo ofisi itakuwa ni shida sana.